Aliniuliza swali, anasema, "Dokta, mimi na ujauzito lakini sitapiki wala sisikii kichefuchefu na kazi zangu nafanya kama kawaida. Je, ni sawa hii?" Hiyo ni sawa kabisa. Mama mjamzito, kama umeweza kufanya kipimo umeonekana na mimba, umefanya ultrasound unaonekana na mimba iko pale, sio lazima uwe na kichefuchefu. Hiyo inatofautiana kati ya mama mmoja na mama mwingine, lakini vivyo kati ya mimba moja na mimba nyingine. Mimba nyingine unaweza kupata kichefuchefu katapika sana, lakini mimba nyingine unaweza usitapike, na haina mahusiano na jinsia. Hii inatokea tu kwamba kulingana na zile homoni ya human chorionic gonadotropin hormone, lakini vivyo na mabadiliko ya ujauzito. Mwingine aliuliza sana, anasema, "Dokta, na swali langu tofauti na somo lako." Anasema kwamba naomba kujua ni umri gani wakifikisha wazazi ndio wanazaa mtoto mwenye akili punguani. Please doctor. Sasa mimi sijajua binafsi kama kuna umri fulani labda mama au baba akifika basi watajifungua au watazaa mtoto ambaye anakuwa punguani. Hapo sijaelewa, lakini vile vile mimi nachofikiri kwamba umri mzuri wa kuweza kuzaa kwa mama mjamzito ili kuweza kuepuka changamoto kwa mtoto na mama mwenyewe ni chini ya miaka 35. Lakini wapo wengine ambao wanajifungua mpaka miaka 42, 45 mpaka miaka 50 na watoto wanakuwa wako vizuri. Na akina baba wenyewe wanaendelea kuzalisha moja kwa moja mpaka wanafika miaka 60, 70, anaweza kaendelea kuzalisha kama kawaida. Na issue ya upunguani sijaelewa maana yake. Labda kama mnaweza mkanielewesha hapo chini ili niweze kujua zaidi. Kuna huyu mwingine yeye aliniuliza swali, anasema, "Dokta, naomba niulize, mimi ni mjamzito lakini sipati dalili yoyote ila na miezi 3 sasa." Kama nilivyosema, huyu anaitwa Aziza na yule mwingine aliuliza swali hili hili. Sio lazima uwe na dalili zote za ujauzito. Unaweza kupata hali ya kuchoka choka tu, lakini vile vile kichefuchefu kama hamna, tumbo linaweza likawa halijaongezeka bado kwa sababu mimba bado changa kama iko chini ya miezi 3, lakini haina maana kwamba wewe si mjamzito tu kwa sababu hupati zile dalili au usumbufu wa ujauzito. Huwa inatokea, unaweza kubahatika, lakini baadaye mambo yakaanza kubadilika, ukaanza kupata maumivu ya tumbo, lakini vile vile ukaanza kuona tumbo linaongezeka. Hizo zote ni dalili za ujauzito. Kama unataka kujifunza zaidi dalili za ujauzito wa mwanzo, unaweza ukaklik suggestion hapo juu ukasikiza video hiyo mara baada ya kumaliza kusikiza video hii.